Sikiliza makomando nyewe wa Yesu, dhambi inakimbiwa, na kazi ya kujitenga na dhambi baada ya kutengwa na Kristo Yesu, hiyo kazi ameiacha kwetu. Yeye alishatutenga, alimwaga damu, alikubali mijeredi, kakubali misumari, kakubali mate, kakubali fedhea, kakubali aibu. Lakini hajaishia hapo, ametuachia na Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia kushinda aina yoyote ya uovu chini ya jua katika jina la Yesu. Sema amina, watu wa Bwana. Kwa hiyo utakatifu ni kutengwa na kujitenga. Kutengwa, tumetengwa na Mungu aliye hai, lakini kujitenga ni wewe mwenyewe, hiyo kazi ni ya kwako mwenyewe. Hapa niwaambie ukweli, mabinti na vijana mliopo hapa, ukiona hata sasa hivi, naomba hapo jitenge haraka, usisubiri mchungaji akuombea wa ili kanisa yoyote yule. Hata kuombea na hayo maombi akikuombea hayatakuwa na matokeo. Ukiona upo kwenye mahusiano sasa hivi, na kwenye hayo mahusiano tayari huyo kijana uliye naye ameanza kuutaka mwili wako kabla ya kuingia kwenye ndoa, kimbia. Upo kuzimu hapo, kimbia. Usisubiri kuomba kuprove kwamba Mungu ndio mwenyewe. Nasema sio mwenyewe, sio mwenyewe, na hata kuja kuwa mwenyewe. Na hiyo ni vice versa, iwe huku kwa binti, iwe huku kwa kijana. Ukiona kijana una binti ambaye anakutengenezea mazingira, anamechumbia hamjafika popote, anakutengenezea mazingira mwenyewe, anapambana, anapambana. Ukiona kuna hivyo vivumishi, kimbia hapo, usisubiri kuomba. Na iko hivi, huwa anasema hadharani, wanaume mko hapa mtakubaliana na mimi. Kisaikolojia, mwanaume yoyote mpaka huyu anayehubiri hapa wameumbwa na hii kitu. Yoyote unayemfahamu, mpaka baba yako mzazi ana hii kitu hapa, yoyote ameumbwa na hiyo. Ukiona mwanaume ana ujasiri wa kuutaka mwili wako kabla ya ndoa na familia, ujue huwa ana ujasiri pia wa kutaka miili ya watu wengine, na akiukosa wa kwako, kuna mahali ataupata mwingine. Hiyo wanaume wanajua. Yaani ukiona mwanaume amejitutumua, anautaka mwili wako, mjaingia kwenye ndoa, mjaingia kwenye familia, mjafika popote, ameanza kwa usirisiani, kauziwa mbuzi kwenye gunia. Unajua by the way, mimi nitakuwa mume wako na utakuwa mke. Hakutakuwa mna cha ajabu. Kuna cha ajabu gani sasa? Kuna cha ajabu gani? Ukishaona hivyo, hicho ni kichomi, na ukilazimisha utakufa. Nakwambia ukilazimisha hapo utakufa. Sababu huyo hata baada ya kuingia kwenye familia ndo wale huwa mnasikia wanachepuka. Si ilikuwa ni tabia yake hata kabla mjaingia, ndo wale wanachepuka. Sasa mtu wa namna hiyo, sasa hivi hapa naongea kwa neno la Bwana hapa, kama kuna kijana, kama kuna binti upo kwenye mazingira hayo, toka haraka sana katika jina la Yesu. Wala usiende hata kwa mchungaji, mtapoteza muda tu. Toka tu haraka sana. Alafu msaidie huyo kijana, msaidie huyo binti kama ndo yeye ameanzisha hivyo vitu, msaidie kwa simu, wala usihitaji kukutana naye. Bwana, mimi nadhani nimeamua hii kitu nivunje kwa sababu siamini kwamba Mungu anaweza kanipa mzinzi. We ni mzinzi kama wazinzi wengine. Sasa kwa sababu Mungu hawezi kunipa mzinzi, nimeona hii kitu iishie hapa. Asante, Mungu akubariki, tuendelee na maisha mengine. Full stop. Basi imeshatosha. Wala hauhitaji kukaa kusuluhisha si nini, hamna masuluhisho hapa. Mimi siwezi kwenda na mzinzi. We ni mzinzi kama wazinzi wengine, kwa sababu ni mzinzi nimeamua kujitenga na wewe. Na mbingu zinafurahia, mbingu zinasherekea kwamba mtoto wetu yule amekimbia kwenye shimo, amekimbia kwenye ile mauti. Halafu kwa wakati na majira ya Bwana unashangaa Mungu sasa anakukutanisha na mtu ambaye alimkusudia kwenye maisha yako. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina makomando wa Yesu. Na mabinti wamekuwa waanga kwa sababu wanasema siku hizi kuolewa ni tabu. Unajua kuolewa siku hizi, yani kuolewa mpaka kijana ameoa jamani. Hakuna tabu, hakuna nini. Ukitunza mafuta ya Bwana, Mungu anakuheshimisha tu kwa wakati na majira yake. Kwa hiyo usijirahisishe, usijiweke kama nini, si nini. Baba, mimi nimewahi kufuru. Nilikufuru miaka ya nyuma. Hii ni kufuru ya ajabu, haijawahi tokea duniani, lakini nilikufuru. Nikasema mimi Peter Mahenge, kama ningekuwa mwanamke, Yesu akiniumba Mungu mwanamke mimi, wangekoma wanaume wa hichi kizazi.
Eti uje kirahisi tu ile, I love you, nakupenda. Alafu baadaye tunaachana achana kijinga kijinga tu, ajabu ajabu. Mimi sio hivyo aise. Sio hivyo. Na nimekuwa nikiwafundisha hata vijana, nasema acheni kabisa maisha ya kuumiza mabinti. Binti ambaye unajua una future naye, una mpango naye, una ndoto naye, usichokoze hisia zake, usichokoze moyo wake. Na wengine wanatembea na hizo laana za machozi ya watu. Amechokoza pale kacha, kachokoza pale kacha, kaenda pale anaona la mwenyewe anavyoacha tu. Pale niliona sio bwana, kacha pale kacha. Huku umeacha mavidonda watu vidonda vya ajabu, maumivu ya ajabu. Mwingine anakuitikia sawa tu, lakini ndani huku machozi yanatoka. Yale machozi hayawezi yakakuacha salama. Hayawezi yakakuacha salama. Wanawaambiaga vijana, usichokoze mtu kama unajua huna future naye. Once unachokoza mtu, uwe na uhakika ya kwamba huyo ndiye utakayeoa na hamna kubadilisha. Baba, mimi kwenye kanisa nitakalochunga hilo, kanisa nitakalochunga mchungaji Peter Maenge, ukichumbia kanisani kwangu, nikawathibitisha mmepima vizuri, vipimo viko sawa, hakuna uharibifu wa vipimo, wazazi wameridhia na nini, na hawashikia bango mpaka unaoa. Maana mimi ni mchungaji wa vijana na solve case za mabinti yao walioumizwa. Baba, hivi kweli Tito, kweli kweli Michael ameifanyia hivi? Analia hivi. Na so huyu mchungaji hatusemagi yote, mnafahamu kwenye meza zetu mambo ambayo tunayafanya. Na solve, kuna binti mwingine unakaa naye ofisini hapo masaa 4 mangapi, unaurudisha moyo, unarejesha moyo, alafu lililolalua moyo limekaa kule, likifika kanisani, haleluya, amina, luwe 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 luwe, mi luwe luwe hakuna, nitakuombea kupate majibu ya kupasue. Wewe inaumiza sana. Nasema haya kwa sababu si ndo mambo ambayo kwenye generation yetu ni kama inataka kuwa ya kawaida. Ile lalua hapa, lalua hapa, lalua hapa, lalua hapa, lalua hapa, lalua hapa. Kuna binti mmoja akasema, baba, ona huyu sasa. Hivi machozi yao huyo kijana aliyefanya hivyo anapona. Binti akasema hivi. Akasema, baba, mimi nashukuru. Nimejitunza na mpaka sasa nimejitunza. Huyu kijana mimi sikutaka kuwa na ile maisha ya kudanganya danganya, niliamua kuwekeza hapa kwake, ameniacha. Baba, mimi acha nimtumikie Bwana, sitaki tena haya mambo ya hivi. Alikuwa anasema kwenye nia njema tu, lakini upande wa pili huyo kijana aliyefanya hivyo anakuwa salama. Anakuwa salama. Na shida ya vijana wa sasa hivi ni wanachukuliaga kirahisi haya mambo, eti tu ni vile Bwana, yani Bwana amesema na mimi kwamba hii kitu haipo, ni kama tuli. Kwa hiyo nakuombea amani ya Bwana. Sio kirahisi hivyo. Sio kirahisi hivyo. Acha leo hapa, na si kwa nini Roho Mtakatifu amenikalisha hapa, lakini acha nikae hapa. Sio kirahisi hivyo. Sio kirahisi hivyo. Kuna mabinti wengine, mchungaji wewe shahidi, tunalia nao. Kavurugika, maana kamejitunza, hajafanya chochote kibaya na nini nini, dakika za mwisho ndo jamaa anavuta waya sasa. Tena alivyokuwa hana adabu, hakuna hata ile ya kukaa naye amuite labda kikao na nini, ni kwenye simu au message lirefu kama gazeti la Majira, kaweka pale wa kaliacha hapo, basi imeisha namna hiyo. Hapana. Hapana. Kutunza viwango vya utakatifu ni sambamba na kuheshimu utu wa watu wengine. Naheshimu hisia za mtu mwingine. Naheshimu moyo wa mtu mwingine. Kwamba vile ambavyo mimi sipendi kuumizwa, acha nisiumize wengine, sababu sipendi kuumizwa, sipendi kufanyiwa vibaya, sababu sipendi kufanyiwa vibaya, sitaki kuwafanyia wengine vibaya. Nawatia moyo vijana wa Kinondoni mliopo hapa, ukianzisha haya mambo ya familia na ndoa hapa, uwe na uhakika unaoa. Hauna uhakika, acha uwe unatembea tembea humu kanisani, unalinda kanisani, unaomba. Acha, usianzishe. Usianzishe kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na kama kuna kijana huko hapo umechumbia, hakikisha unaoa. Wewe hapo nakuona kama umechumbia, hakikisha unaoa. Namuona na rais wangu wa zamani wa Kaspeta, kama leo umechumbia, hakikisha unaoa. Usije ukaishia njiani ukaua watu hapa, mapresha mwingine barabarani akagongwa hata na gari. Na haya mambo msiseme ni kiroho tu Mungu atamsaidia. Hapana, haya mambo ni ya kiroho na mwili. Ukiumiza mwili, mwili una tabia ya kuuma. Siwezi nikakuzaba hivi kofi likuume eti ni kiroho, wakati kofi linakuuma. Maana huwa tunaloosha vitu ambavyo sio vya kiroho. Unaloosha kuumiza mtu eti Bwana atamsaidia. Roho Mtakatifu ni wa faraja, haijagi faraja haraka namna hiyo, kijinga namna hiyo. Usiumize mtu. Sema amina nyinyi watu wa Bwana. Sema amina nyinyi makomando. Na nyinyi mabinti sasa hapa nawaambia hapa ili msisumbue kwenye meza. Kabla mjaanza na mtu, maana wanararua, sisi tunafanya kazi ya kurejesha. Wakati mnaanza tunakuwa hatupo. Mmeendelea mabichi, mmeenda mabichi huko, mmeenda si wapi, mmeenda si wapi wapi, hatukuwepo. Yakiharibika mnakuja kwetu. Ndo tunaanza tena kupoza, tunajenga na sasa ili tuwe na uwiano sawa. Sisi tusiumie na nyie msiumie. Naomba utaratibu uwe huu hapa. Kabla hujasema ndio kwa mtu, nenda kwa mchungaji wako kwanza. Hao wana hekima. Utakuwa salama. Nenda tu, sio ushamba kwamba baba kuna mtu fulani anaye pale amenichokoza, ni 1 2 3, lakini nimehitaji tu usalama kwa sababu sitaki umoyo tena uumie umie hapa, niingie kwenye mazingira magumu. Natamani hiki kitu ambacho amekianzisha huyu mtu na nyinyi kama ofisi mjue. Hiyo unakuwa salama. Na ukiona kijana unamwambia twende kwa mchungaji, anza bado subiri kwanza, navuta wingu, subiri kwanza. Kishaona hivyo ujue hicho ni kichomi hicho. Ni kichomi hicho. Ni kichomi hicho. Lakini mtu aliye serious kwa mchungaji ni shida gani? Si ni hivi tu baba, ni mimi hapa, ni mimi ndo niliyechukua mtoto wako, mimi hapa baba, mimi hapa, wala sio mwingine. Si hivyo, very simple. Sema amina nyewe watu wa Bwana. Simuona yanawafurahisha haya mambo, nayasema yanawafurahisha, lakini ndio ambayo yanaleta machozi kwa vijana wengi makanisani kizazi hiki hapa. Ni kama yanachekesha chekesha, kama ya utani utani hivi, lakini ndio yanayoleta shida kwenye kizazi hiki hapa.